Kwamba mgomo uliokuwa umepangwa na chama cha wahudumu wa matatu na magari ya kibinafsi hii leo umetibuka. Mgomo huo ulikuwa umepangwa kupinga hatua serikali ya kuongeza ushuru wa mafuta ya petroli kwa kiwango cha asilimia 16 kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Irene Kabithi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Imekuwa siku kama nyingine ya kawaida. Magari ya uchukuzi wa umma yalitarajiwa kuziba barabara kama njia ya kushinikiza serikali isiongeze ushuru wa mafuta ya petroli. Magari ya kibinafsi yakitarajiwa pia kujiunga na mgomo huu. Lakini wapi, haikuwa hivyo. Hali ya kawaida iliendelea kushuhudiwa katika barabara nyingi hapa jijini Nairobi. Mwenyekiti wa chama cha wahudumu wa matatu na magari ya kibinafsi Peter Murima alikuwa amewasihi waendeshaji magari kuegeza magari yao kando ya barabara kuanzia saa 1:30 hadi saa 3:30 asubuhi ya kuamkia leo, lakini sauti yake iliangukia masikio yaliyotiwa nta. Akiongea na runinga ya Citizen, Murima amesema kwamba wataendelea na mgomo baridi kila Jumatano muda wa saa 2 hadi serikali igairi msimamo wake.
We are going to have a similar one on Wednesday. So every Wednesday we'll be having the go slow. So right now, this was the first day, and we are in talks with other stakeholders.
Kulingana na Murima, ongezeko la bei ya petroli kwa kiwango hicho litaathiri wananchi wa kawaida na sio wanaoendesha magari pekee.
We have parliament who are supposed to be leading Kenya, but they cannot have a VAT subjected to Kenyans by a foreign bank. That is unacceptable.
Sisi hubeba abiria kutoka hapa Nakuru kuelekea Kitale na sisi huitisha shilingi 600. Hizi shilingi 600 hakika mtu ambaye anaabiria magari yetu huonekana ya kwamba anazitoa kwa matatizo makubwa. Sasa iwapo tutaongeza hizi hela angalau kwa shilingi 100 ama shilingi 200, bila shaka tutakuwa tumeumiza abiria.
Irene Kabithi, Runinga ya Citizen.